Hadithi ya mapenzi, Sauti ya Bahari ya Jeju. Katika kisiwa kizuri cha Jeju, maarufu kwa pwani zake na upepo wa baharini, aliishi msichana mnyenyekevu aitwaye Ha-eun. Alifanya kazi kwenye mgahawa mdogo wa familia yake, akiwahudumia watalii waliokuja kufurahia mandhari ya bahari. Siku moja, kijana kutoka Seoul aitwaye Dong-hyun alifika Jeju kwa mapumziko. Alikuwa mwanafunzi wa uchumi, mwenye maisha ya haraka na yaliyopangwa. Wakati alipoingia mgahawani, alisikia sauti ya Ha-eun akiimba kwa upole huku akisafisha meza. Alisimama kwa mshangao. "Una sauti nzuri sana, kwa nini haufanyi muziki?" Ha-eun akacheka kwa aibu. "Ndoto hazilipi bili, hapa napikia na kuhudumia, ndivyo maisha yangu yalivyo." Lakini siku hiyo moyo wake ulianza kuguswa na mgeni kutoka jiji kubwa. Dong-hyun alianza kurudi mgahawani kila siku, si kwa chakula tu, bali kwa sababu ya Ha-eun. Aliendelea kumshawishi aandike nyimbo zake na kuimba kwa watu. Walianza kutembea pwani za Jeju, wakicheka chini ya upepo mkali na kusikia mawimbi yakipiga miamba. Taratibu, upendo ukaanza kuchipua kati ya msichana wa kisiwa na kijana wa jiji. Lakini kila hadithi ya mapenzi ina majaribu. Wakati familia ya Dong-hyun ilisikia kwamba mwana wao anapenda msichana wa kijijini asiye na heshima kubwa, walipinga vikali. "Una mustakabali mzuri mjini Seoul. Kwa nini uangamize maisha yako kwa msichana huyu wa kisiwa?" Baba yake alimkemea. Dong-hyun alipata wakati mgumu. Hakuwa tayari kumpoteza Ha-eun, lakini pia hakutaka kugombana na familia yake. Kwa uchungu, alianza kujitenga na Ha-eun bila maelezo. Ha-eun, akihisi ameachwa, alilia usiku mwingi kando ya bahari, akiimba nyimbo za upweke huku upepo ukibeba sauti yake mbali. Siku moja, Dong-hyun alisikia Ha-eun akiimba kwenye tamasha dogo la pwani, sauti yake ikichanganyika na upepo na sauti ya mawimbi yakipiga miamba. Alihisi hatima ikimuita. Alimkimbilia baada ya wimbo, akamshika mkono kwa nguvu. "Samahani, nilikuwa mwoga. Nilichagua hofu badala ya upendo. Lakini sasa nataka kuchagua wewe, Ha-eun. Je, utanisamehe?" Kwa macho yenye machozi, Ha-eun alimwangalia na kusema, "Moyo wangu daima ulisikia sauti ya bahari, na bahari imeniletea wewe." Miaka michache baadaye, Ha-eun alikuwa mwanamuziki mashuhuri anayejulikana kama Sauti ya Jeju. Wakati wa tamasha lake kubwa, aliimba wimbo aliyouandika kwa Dong-hyun. Mwisho wa wimbo, Dong-hyun alipanda jukwaani akiwa na pete. "Ha-eun, bahari ndiyo shahidi wa mapenzi yetu. Je, utanioa?" Umati ukapiga makofi. Ha-eun akasema, "Ndiyo," huku machozi ya furaha yakimtiririka. Na chini ya anga la Jeju lililopambwa na fataki, wawili hao waliapa kupendana milele, sauti ya bahari ikiwapa baraka zake za milele. Mwisho.